Haleluya.
Amen.
Basi tunakwenda kujifunza neno la Mungu leo. Tunajifunza somo linalosema vibali vya aina tatu na jinsi ya kuvipata. Vibali vya aina tatu na jinsi ya kuvipata vibali hivyo. Kuna vibali vitatu vya muhimu sana ambavyo vibali hivi ni muhimu viwepo katika maisha yako. Vitakusaidia sana, na utakapokuwepo na vibali hivi utamuona Bwana katika ulimwengu huu na katika dunia hii. Haleluya. Maana naamini umewekwa na Mungu hapa kwa makusudi maalum. Haujazaliwa kwa bahati mbaya, bali umezaliwa kwa mpango kamili wa Bwana. Glory to his name forever. Vibali ni nini? Kibali maana yake ni neema, kibali maana yake ni kukubalika. Glory to his name forever. Sasa tunaangalia kibali cha kwanza, ni kibali mbele za Bwana. Hichi ni kibali mama, ni kibali cha kwanza, kibali mbele za Bwana. Haleluya. Hebu naomba angalia kile kitabu, tuangalie Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 7.
Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Haleluya.
Amen.
Kibali cha kwanza ambacho tunajifunza ni kibali mbele za Bwana au kibali machoni pa Bwana. Haleluya. Kibali machoni pa Bwana ni hali fulani ya kuwa na nafasi moja zaidi mbele za Bwana. Glory to his name forever. Ni hali fulani ya kuwa karibu na Mungu zaidi, na ni hali fulani ya kukaribiwa na Mungu zaidi. Unapokuwepo na kibali machoni pa Bwana, kuna mambo fulani ambayo kwako yatakuwa mepesi, lakini kwa watu wengine yale mambo yanaweza yakawa magumu. Kwa nini kwako yanakuwepo mepesi? Yanakuwa mepesi kwako kwa sababu wewe umepata kibali mbele za Bwana. Glory to his name forever. Kwa mfano, watu waliookoka na wamesimama na Mungu sawa sawa, wale watu wana kibali mbele za Bwana. Glory to his name forever. Na ni namna gani unaweza ukapata kibali mbele za Bwana? Kwa wazi, ukitenda vema, ukitenda vema, ukitenda vema, ukiwepo ni mtu wa kutenda vema, kinachotokea unapata kibali mbele za Bwana. Haleluya, wana wa Mungu. Hichi kibali kukipata mbele za Bwana hakina kazi kubwa, ni pale tu ambapo unakuwepo ni mtu wa kutenda vema. Kwa lugha nyingine ni mtu wa kutenda matendo mema. Kwa lugha nyingine ni mtu wa kumpendeza Bwana. Kwa lugha nyingine ni mtu wa kuepukana na uovu. Kwa lugha nyingine ni mtu wa kutii, ni mtu wa kukubali na kutii. Maisha yako umeweka kwa Mungu na unajibidisha katika utakatifu na kutenda kila linalompendeza Bwana, basi automatically kibali mbele za Bwana kinatokea katika maisha yako. Glory to his name forever. Maandiko yanatuonyesha Kaini na Habili. Kaini na Habili walikuwepo ni wanadamu, wamezaliwa na mtu mmoja, wanaishi kwenye ulimwengu mmoja, wana karakta fulani, lakini maandiko yanasema mmoja alipata kibali mbele za Bwana, alipata upendeleo mbele za Bwana, lakini mmoja alikosa kibali mbele za Bwana, alikosa kuwa na upendeleo mbele za Bwana, alikosa kuona neema mbele za Bwana. Baadaye maandiko yanasema Mungu alipokuja pale, akawepo anamuuliza, akawepo amemkuta Kaini hana amani, uso wake umekunjamana. Mungu alipomwangalia akaiona shida ndani yake, akamwambia, kwa nini uso wako umekunjamana? Alafu pale pale Mungu akampa dawa ya tatizo lake. Haleluya.
Amen.
Akamwambia, tatizo lako wewe ni kwamba hauna kibali. Hauna kibali mbele zangu. Na ni kwa nini hauna kibali mbele zangu? Hauna kibali mbele zangu kwa sababu hautendi vema. Kwa hiyo kwa sababu hautendi vema, ndio maana inakuwa ni ngumu kupata kibali mbele zangu. Sasa ninakushauri, tenda vema, ndipo utakapopata kibali. Glory to his name forever.
Amen.
Ukiwa na kibali mbele za Bwana, yako mambo ambayo kwako automatically yatakuwa mepesi.
Kuna namna fulani utauona uwepo wa Bwana moja zaidi katika maisha yako. Unapokuwepo na kibali mbele za Bwana, kuna namna fulani ambapo Bwana atakuponya na mambo mengine ambayo kibinadamu usingeweza kupona, lakini kwa sababu una kibali mbele za Bwana, kile kibali kinakusaidia. Haleluya. Watu wengi siku za leo wanakosa kibali mbele za Bwana kwa sababu hawatendi vyema ipasavyo mbele za Bwana. Maisha yao yana kona kona nyingi. Yale makona kona yanatengeneza madoadoa. Yale madoadoa yanashusha thamani mbele za Bwana katika ulimwengu wa kiroho. Jinsi Mungu alivyokuwa anakuthamini, anashindwa kuendelea kukuthamini kwa sababu unakuwa hauna kibali mbele za Bwana. Na hichi ni kibali cha muhimu sana kwa kila mtu kuweza kuwa nacho. Mimi nataka nikwambie kwamba ni heri ulimwengu ukakukataa, lakini Bwana akakukubali. Maana ukiwa na kibali machoni pa Bwana, Bwana atakutoa hata kwenye mikono ya watesi wako. Bwana atakuchomoa katikati yao, maana umeupendeza moyo wa Bwana na una kibali mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Glory to his name forever.
Amen.
Maandiko yanasema, je, ukitenda vema hutapata kibali? Kutenda vema nini maana yake? Kutenda vema ni kutenda mapenzi ya Bwana. Kutenda vema nini maana yake? Ni kuliishi neno la Bwana. Kutenda vema nini maana yake? Maana yake ni kujiepusha na kila linalomchukiza Bwana. Maana yake ni kuziishi amri za Bwana. Maana yake ni kuto kumchanganya Bwana. Ndipo unapopata kibali mbele za Bwana. Thamani yako mbele za Bwana inazidi kupanda. Hata inafika mahali fulani, anayekugusa wewe anakuwa amegusa mboni ya jicho la Bwana, na Bwana mwenyewe anasimama na uta, anapigana na yule anayekugusa, maana wewe una kibali mbele za Bwana. Kibali mbele za Bwana. Ni vizuri sana tukajifunza hili, litakusaidia katika maisha yako. Jifunze kila mara kuishi maisha ambayo yanapandisha kibali chako mbele za Bwana. Jitahidi kila wakati kuwepo ni mtu ambaye unaepuka kila kitu ambacho kwa namna moja au namna nyingine kile kitu kinaweza kukukorofisha au kumkorofisha Roho wa Bwana au kuharibu mahusiano yako na Bwana. Kibali cha kwanza ni kibali mbele za Bwana. Na hichi kibali ni muhimu sana kuliko vibali vya aina nyingine yoyote ile. Vibali vingine vyote ni vya muhimu, lakini vyote vinakaa kwenye msingi wa kupata kibali mbele za nani? Mbele za Bwana, au zinakaa kwenye msingi wa kibali kikuu mbele za Bwana. Glory to his name forever. Watu wengi wanashindwa kupata kibali mbele za Bwana kwa sababu hawatendi vyema ipasavyo. Hawatendi vyema ipasavyo. Kwa hiyo kila wanaposhindwa kutenda vyema wanakosa kibali mbele za Bwana. Na ukikosa kibali mbele za Bwana, nini kinachotokea? Ile roho ya Kaini inaingia ndani, roho ya uchungu, roho ya wivu inaingia ndani. Unaweza ukaanza kuwaonea wivu watu waliopata kibali mbele za nani? Za Bwana. Lakini Mungu anakuambia hapana, wewe tenda vyema utapata kibali. Abili alitenda vyema. Tumeona alilolitenda ilikuwa tu ni kwenye sura moja hapo, maandiko yanaonyesha alilokuwepo amelitenda. Alimheshimu Mungu, hilo ndio jema ambalo Abili alilifanya mahali hapo. Hata katika mali zake alizokuwepo nazo, maandiko yanaonyesha kwamba alimweka Mungu nafasi ya mbele, alimpa Mungu heshima, akamtanguliza Bwana. Hilo lilikuwepo ni jambo jema. Lile jambo jema likasababisha upendeleo, likasababisha Mungu amsogelee, Mungu amkubali. Kinachosababisha upate kibali mbele za Bwana ni mambo mema unayoyafanya, namna ambavyo unamheshimu Bwana, namna ambavyo unampenda Bwana, namna ambavyo unamheshimu Mungu kuliko hata unavyoweza kujiheshimu. Unapopata kibali, hata kama kuna kitu kinaweza kusimama mbele yako, kile kitu kitayeyuka chenyewe, maana Mungu anakuwa na wivu na wewe. Watu wengi wanakosa kibali mbele za Bwana kwa sababu ya mambo madogo madogo. Wanashindwa kutenda vyema mbele za Bwana, wanakosa kibali mbele za Bwana. Mambo madogo madogo yanaua vibali vyao mbele za Bwana. Na wengine wenye kibali sana mbele za Bwana pia wanaposhindwa kujilinda, yale mambo wanaoyafanya kinyume na Mungu yanasababisha vibali vyao vinaharibika. Watu wengi waliookoka siku za leo wanaishi maisha ya michanganyo, wanaishi maisha yasiyompendeza Bwana, Wengine wanafanya mambo kwa siri yasiyompendeza Bwana, halafu wanashangaa maisha yao ya kiroho yanashindwa kuendelea mbele, maisha yao yanaanza kudumaa katika ulimwengu wa kiroho. Wakati mwingine ni Mungu amesogea mbali na wewe.
Amen.
Unaposhindwa kutenda vema, Mungu anasogea mbali na wewe. Unapotenda vema, Mungu anakaribia karibu na wewe. Ndio maana katikati ya Kaini na Habili, Habili alitenda vema, Mungu akamsogelea Habili zaidi. Kaini akashindwa kutenda vema, Bwana akasogea mbali na Kaini. Kaini akaanza kuliona giza. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Ili upate kibali mbele za Bwana, lazima umuishi Kristo jinsi alivyo. Lazima kila kitu ambacho Roho Mungu anakuonya kujiepusha nacho, lazima hicho kitu jiepushe nacho kwa uaminifu.
Amen.
Katika maandiko ya Isaya, maandiko yanasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Maana ni kwamba utakubalika, utapata kibali hata katika ulimwengu utapata kibali, na hata mbele ya mema ya huku duniani utapata kibali. Lakini usipotenda vema, usipokubali na kutii, maana yake ni kwamba anasema utaangamizwa kwa upanga.
Amen.
Kwa hiyo kibali cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana ni kibali mbele za Bwana. Hata unapotembea wewe tembea ukijipendekeza mbele za Bwana, huku ukijitenga na kila njia mbaya, maana kila kilicho kiovu ambacho Mungu amekataza unapokifanya kinakusogeza mbali na uso wa Bwana. Maana yake ni kwamba unaendelea kuwa mbali na kibali cha nani? Mbali na kibali cha Bwana. Masengenyo yanaua kibali chako mbele za Bwana. Yaani vile Mungu alivyokuwepo akikuheshimu, ile heshima yako inashuka mbele yake. Why? Kwa sababu kuna mahali fulani hautendi vyema. Uzinzi unaua kibali chako mbele za Bwana. Kutokutii kunaua kibali chako mbele za Bwana. Hivi unatenda vyema kiasi gani? Ni vizuri sana kujiangalia. Glory to his name forever.
Amen.
Tenda vema. Haleluya. Kuishi neno la Bwana, kuishi maisha matakatifu, kuwa karibu na Mungu, kujibidiisha katika kila lililo jema, kila Mungu anachoagiza, na kuwa na moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutetemeka mbele za Bwana, moyo wa kumpenda Kristo, kwa sababu anasema kwamba anawapenda wale wampendao na wale wanaomtafuta kwa bidii ndio watakao muona. Kibali cha pili tunaangalia kibali cha eneo. Sijui kama unaelewa kwamba kila mahali unapokuwepo au unapoishi unahitaji Mungu akupe kibali kwenye lile eneo au kwenye hiyo sehemu. Kibali cha pili ni kibali cha eneo. Kuna uhusiano mkubwa uliopo katikati yako wewe na eneo ambalo unaishi au eneo ambalo unaenda. Kama endapo hautaelewa, unaweza ukajikuta mara nyingi unapita katika wakati mgumu sana katika maisha yako kwa kipindi kirefu, lakini kumbe mara nyingine ni kibali tu, hauna kibali na pale mahali. Kwa hiyo kwa sababu hauna kibali na mahali pale, basi lile eneo halina kibali na wewe, halikukubali. Kwa hiyo inalazimika upite mahali ambapo ni pagumu sana. Glory to the name forever. Glory to the name forever. Kibali cha eneo. Kibali cha eneo. Hebu tuangalie maandiko matakatifu, tujifunze kwa mwenzetu mmoja ambaye aliwahi kushindwa kuelewa siri hii, alafu tuangalie kilichompata ni kitu gani. Hebu naomba tuangalie kile kitabu cha Rutu sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Rutu.
Wakakaa huko yapata miaka 10, wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Tunaangalia kibali cha pili ni kibali cha eneo. Si kila mahali wewe unaweza ukaishi au ukajiconnect kufanya vitu na vile vitu vikastawi au vile vitu vikasimama. Glory to his name forever. Maandiko yanatuonyesha mfano wa mtu mmoja alikuwa tajiri sana. Alikuwa tajiri na alikuwepo ni mtu mwenye uwezo, mwenye sifa, mwenye nguvu, mwenye jina. Huyu mtu alikuwepo anakaa kwenye nchi au kwenye mji wa Bethlehemu. Bethlehemu ndipo ambapo Mungu alikuwepo amemweka. Sasa maandiko yanasema wakati fulani njaa ikawa imetokea pale Bethlehemu. Baada ya ile njaa kutokea, akafikiria atafanyaje. Maandiko yanasema akaamua kufunga safari kwenda kwenye nchi nyingine ya Moabu. Akaenda akakaa huko. Alipoingia kwenye ile nchi ya Moabu, kuna namna fulani lile anga la lile eneo, kuna namna fulani hakuwa na kibali kwenye ile nchi. Alienda kwa akili zake, lakini mbali na kwenda kwa akili zake pia hakuwa na kibali kwenye ile nchi. Kwa hiyo alipoingia kwenye lile anga, alipoingia chini ya lile anga na kwenye lile eneo na kwenye ule mji na kwenye hiyo nchi, cha kwanza kilichotokea, maisha yake yakaanza kupiga shoti eneo moja baada ya eneo lingine, na alikuwa amefungwa, haelewi nini kinachotokea. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu kupigwa na hajui anapigiwa kitu gani. Yaani matukio yanakuwepo yanapangana, lakini huyo mtu anakuwepo amefungwa, haelewi ni kwa nini. Hiyo vita ni mbaya sana. Sasa huyu mtu angalau lilikuwepo ni anga la Bethlehemu, ndipo ambapo alikuwepo na kibali cha kuishi, alikuwepo na kibali cha ukaazi katika ulimwengu wa kiroho cha kukaa Bethlehemu. Hilo ndio lilikuwepo angalau. Sasa maandiko yanasema kutokana na njaa iliyokuwepo akaamua aondoke Bethlehemu aende huko Moabu. Kuna maeneo mengine ambayo Mungu anaweza akawa ameachia kibali kwa ajili yako licha ya hali inayokuwepo iko mahali pale, hata kama ile hali kibinadamu haipendezi machoni. Sasa akatoka Bethlehemu akawepo ameenda Moabu. Lakini kabla ya kwenda Moabu, hakuna mahali tunaona alifanya maombi yoyote, hakuna mahali tunaona alishughulikia mambo yote yale ya rohoni, hakuna. Ni kwamba tu aliinuka kibinadamu akawepo ameenda Moabu. Sasa lile anga la kule Moabu lilikuwepo limebeba maroho mbalimbali, ambayo yale maroho yakaanza kumshambulia huyu bwana. Lile anga la Moabu lilikuwa limebeba roho mbalimbali. Roho ya kwanza tunayoiona ilikuwepo ile anga imebeba roho ya mauti. Yaani hilo anga ilikuwepo desturi yake, ukiingia chini yake lazima mauti inatokea. Kama sio ya mtu basi ni mauti mbalimbali inaweza tu kutokea. Kwa hiyo alipoingia namna hii, ile mishale ikaanza kutoka katika ulimwengu wa kiroho kuanza kumshambulia huyu bwana. Maandiko yanasema ikampiga huyu bwana, huyu bwana akawa amekufa. Akabaki yule mama na watoto, lakini hawajui kilichomuua yule bwana ni nini. Huyu mama hajui kilichomuua mume wake ni nini, watoto hawajui kilichomuua baba yao ni kitu gani. Kwa hiyo wakaendelea kuganda chini ya hilo hilo anga. Kumbe hawakuwa na kibali cha kuwepo mahali pale. Maandiko yanasema fumba na kufumbua tena, hawa watoto wakafa. Kwa nini wasingefia kule Bethlehem? Wamekuja wakaanza kufia huku. Maana yake ni kwamba hawakuwa na kibali kwenye ulimwengu wa kiroho cha kuwepo mahali pale. Au kama walikuwa walitaka kuishi mahali pale, kuna kitu ambacho walipaswa kukifanya lakini hawakukifanya. Glory to his name forever. Maandiko yanasema baada ya kufiwa na baada ya hao watu wote kufa, mwishoni sasa hizi roho zikaendelea eneo la uchumi. Huyu mama akawepo amefilisika. Mali zote alizokuwepo ameingia nazo Moabu zikawa zimekwisha zote. Mume akawepo amekufia huko, watoto akawepo amefia huko, akabaki yeye, akabaki na wale wake za wanawe ambao sasa ni marehemu, akawepo amebaki nao wawili.
Nachotaka nikuonyeshe ni kitu gani? Kila mahali na kila hatua unayopiga katika maisha yako, lazima ufahamu kwamba kuna wakati mwingine shetani anapambana na maisha ya watu kwenye ulimwengu wa kiroho kutokana na mahali fulani ambapo hawa watu wanakuwepo. Sijui kama unanielewa vizuri mwana wa Mungu. Unanielewa vizuri mwana wa Mungu? Kuna anga lingine ambalo halina uchumi, shetani amekaa hapo. Kuna anga lingine ambalo roho ya mauti imekaa hapo. Huwezi ukaingia chini ya hilo anga ukaendelea kuendesha biashara, ukaendelea kufanya kazi zako bila kwanza kufanya kitu fulani katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu kanuni ni kwamba unapoingia mahali popote pale, lazima kwanza umfunge yule mwenye nguvu aliyoko pale, ili wewe sasa uanze kumiliki na kutawala. Lakini huyu mama na mume wake na hii familia hawakufanya hicho kitu. Unajua ni kama unavyoweza kuona leo watu wanatoka kijijini wanaenda mjini, watu wanahama miji hata miji, anatoka Arusha anaenda Nairobi, anatoka Nairobi anaenda Dar es Salaam, anatoka Arusha anaenda Dodoma, anatoka Dodoma anaenda Mwanza, anatoka Mwanza anaenda mahali. Lakini unaweza ukashangaa kila mahali anakoingia, badala ya mambo kuchanua, badala ya mambo kukaa sawa, ndio unashangaa anazika kimoja, anazika na kingine, anazika na kingine, au wakati mwingine mambo yanadumaa. Mara nyingine unakuta kinachosumbua ni kitu kinachoitwa kibali. Kila mahali unakoenda, kabla ya kuenda kwanza lazima uhakikishe kwamba unakamata zile roho zinazotenda kazi katika hilo anga. Glory to his name forever. Glory to his name forever. Lakini tu sio kukamata, maana yake ni kwamba pia lazima kwanza ujipatanishe na pale mahali. Ukienda kichwa kichwa, maana yake ni kwamba kuna falme na mamlaka ambazo zitakuwepo ziko mbele kuhakikisha kwamba zinakusukuma, zinakutoa nje. Glory to his name forever. Kibali juu ya eneo. Unapokuwa unaishi mahali kama hapa, usiwepo ni mtu ambaye unaishi tu kichwa kichwa. Watu wa dunia ndio wanakaga kichwa kichwa, lakini watu wenye ufahamu, wanaomjua Mungu, wanaomjua shetani, hawezi kukaa mahali kichwa kichwa. Yawezekana kuna nguvu ambayo inakusukuma ili usifanikiwe hapa, zinataka uzike, zinataka kutamka mauti juu yako, au wakati mwingine zinashambulia nyanja mbalimbali za maisha yako kuhakikisha ya kwamba hautastawi hapa. Leo tunaenda kwenda kuita kibali, kibali kwenye anga lako, kibali kwenye nchi kavu, kibali kwenye ardhi, kibali kwenye kila eneo. Hapa utalima na utavuna hapa hapa, hapa utajenga na utaishi hapa hapa, hapa utasomesha na watafaulu hapa hapa, hapa utapandishwa cheo na utakuwa mkuu hapa hapa. Hallelujah! Glory to his name forever. Huyu mama alikuwa hajakamata yale maspiriti, na alipoingia kule yale maspiriti yakaanza kuwashughulikia. Kibali. Kuna watu wengine mnapanga kwenda kuanzisha miradi mahali kwenye mikoa mbalimbali. Mwingine umepanga kwenda kulima Mbeya, mwingine kwenda kulima Singida, mwingine kwenda kulima Songea, mwingine umepanga sijui kwenda kuanzisha migodi wapi, mwingine sijui umeanzisha wapi. Sikiliza chonde chonde, usiinuke tu ukaenda kichwa kichwa. Kuna mahali ukiingia mtaji wako unafia huko. Kuna mahali ukiingia mifuko yako itakung'utwa kila ulichonacho. Lazima kwanza kabla hujaenda unakamata hizo roho. Lakini mbali na kukamata hizo roho, kwanza unajipatanisha, kwanza unaita kibali cha Bwana kama alivyofanya mtumishi wa Bwana Isaka. Glory to his name forever. Hilo anga lilikuwepo lina mauti, hilo anga lilikuwepo na umaskini ndani yake. Ndio maana walipoingia hayo maroho ya hapo yalianza kwanza kuwachapa uchumi, yakawachapa na maisha yao. Yaani yakawepo yanashughulika kuua, kuua na kufilisi, kuua na kufilisi, kuua na kufilisi. Na zilikuwepo zimewakamata sawa sawa. Muda wa miaka 10 akili zimefungwa, mtu afunguki. Maana maandiko yanasema walikaa muda wa miaka 10. Ndani ya miaka 10 ni kuzika, ndani ya miaka 10 ni madeni, ndani ya miaka 10 ni kufilisika, ndani ya miaka 10 ni kuuza kile walichokuwepo nacho. Lakini walikuwepo wamefungwa ufahamu, wala wajiulizi kwamba mbona kabla hatujaja hapa Moabu hali haikuwa hivi? Mbona kabla hatujahamia kwenye hii nyumba mbona hali haikuwa hivi? Mbona kabla hatukuwepo hapa mbona hatujawahi kufiwa? Mbona hatujawahi kuzika?
Mbona hatujawahi kuwepo wahitaji? Nini kimetokea hapa? Kuna nini kiko hapa? Walikuwepo wamefungwa, hawaelewi. Sasa jinsi ya kukipata hichi kibali cha eneo unakipata pataje? Mahali popote unapokwenda kuishi au mahali popote unapoenda, hata kama ni kwa dharura, hakikisha kwanza unapateka pale mahali kabla ya kufanya nini? Kabla ya kwenda. Unajipatanisha na pale mahali kabla ya kufanya nini? Kabla ya kwenda. Iwe ni kibiashara, unajipatanisha kwanza. Iwe unaenda kiuchumi, iwe unaenda kihuduma, unajipatanisha kwanza. Unapambana na hizo nguvu kwanza kabla hujaenda. Kwa sababu kuna roho zingine ambazo ukiwa katikati ya eneo inakuwepo ni ngumu sana kuzishinda zile roho, mbali unapokuwepo pembeni na hilo eneo. Kwa hiyo kabla hujaenda kwanza unahakikisha kwamba unafanya nini?
Najipatanisha.
Unajipatanisha na ile eneo, lakini pia unafanya vita na hizo roho. Hebu tuangalie kibali cha tatu. Kibali cha tatu. Kibali cha tatu ni kibali mbele ya watu au mbele ya mtu. Kumbuka siku zote Mungu ni roho, na ili Mungu aweze kufanya kitu kwa mtu anafanya kupitia watu, kwa sababu Mungu yeye ni roho. Kwa hiyo hana umbile ila kibinadamu. Sasa hawezi akashuka, ila atakachokifanya atatafuta mtu. Akishampata huyo mtu anamsukuma au anampa hilo wazo alilonalo, alafu yule mtu anafanya kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Bwana. Sasa shetani kwa sababu ameshaelewa kwamba kanuni ya Mungu, Mungu anafanya vitu kupitia watu. Mahali pengine Mungu alisema hata ikitokea watu wamenyamaza, anainua nini? Mawe. Kwa nini asiseme kwamba hawa wakinyamaza mimi mwenyewe nitapiga kelele? Matokeo yake anasema kwamba hawa wakinyamaza kunisifu nitainua mawe, kwa sababu Mungu anafanya mambo kutokea kwenye vitu vinavyoonekana. Hata alipokuwepo anaongea na Balaamu, hakuongea hewani, aliongea kupitia ndani ya nani? Punda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni roho, haonekani, hashikiki. Kwa hiyo ili aweze kufanya kwako lazima apite kwa mtu kama wewe. Lakini yule mtu anafanya sio kwa nguvu zake, anafanya kwa kufanyishwa na nani? Na Bwana. Sasa shetani baada ya kujua hicho kitu kwamba Mungu anakutana na watu wake kupitia watu, anachokifanya anatengeneza roho fulani ya kukataliwa. Alafu ile roho ya kukataliwa anaituma kwa mtu. Haleluya. Akishaituma kwa mtu, asa tayari inakuwa ni ngumu sana yule mtu kufikia kile ambacho Mungu anataka atendewe. Why? Kwa sababu tayari ile spirit inakuwa imefanya nini? Imemvaa. Kuna watu ambao shetani amewanyang'anya vibali. Matokeo yake wale watu wanakuwepo ni watu ambao yani wanaishi duniani kama wakimbizi. Ile roho ya kukataliwa inakuwepo imewafunika kuanzia utosini mpaka wayoni. Kuna namna fulani adui anakuwepo amewaziriba, amewafunika. Kwa nini adui amewafunika? Kwa sababu adui anajua kwamba akiwaacha wakaonekana watapata kibali, na shetani hataki wapate kibali, maana wakipata kibali watastawi. Wakipata kibali watakutana na kitu ambacho Mungu amekusudia kwao. Sasa kama Mungu anafanya vitu kwa watu kupitia watu, itakuwaje kama shetani ataweka roho ya kukataliwa juu ya huyu mtu? Hebu angalia kile kitabu cha Nehemia sura ile ya kwanza. Naomba tuangalie pamoja mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema,
Ee Bwana, nakusihi litengene sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako Leo ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa.
litege sikio lako. Katika maandiko haya tunaona maombi fulani ya mtumishi wa Mungu Nehemia ambayo alikuwepo anayafanya kupata kibali mbele za nani? Sio mbele za Bwana, ilikuwa ni mbele ya nani? Mbele ya mfalme. Nehemia alikuwepo anakaa kwa mfalme na alikuwepo ni mnyweshaji wa mfalme. Na maandiko yanasema wakati fulani Nehemia alihitaji kurudi Yerusalemu kwa sababu alisikia Yerusalemu hali si nzuri, hali haikuwa njema, na akatamani arudi Yerusalemu ili aende akajenge kuta za Yerusalemu. Na tayari alikuwa ameshapata kibali mbele za Bwana. Lakini palikuwepo na namna fulani shetani alikuwepo anatengeneza mazingira fulani kuzuia kibali kutoka kwa mfalme. Kuna tofauti ya kupata kibali mbele za Bwana na kuna tofauti ya kupata kibali mbele za wanadamu. Vibali vyote viwili hivi ni vya muhimu sana. Ingawa kibali mbele za Bwana ni cha muhimu zaidi, ni cha kwanza, lakini baada ya kibali mbele za Bwana kinakuja kibali mbele za watu. Sasa maandiko yanasema huyu mtu alipogundua kwamba Mungu alishakubali, maandiko yanasema sasa akaanza kuingia kwenye maombi kumuomba Bwana ili Bwana ampatie kibali mbele za mfalme. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba licha ya kwamba Bwana amekubali, lakini bado kama huyu mfalme hatakubali, bado kama huyu mfalme ibilisi atamwatamia, atampa roho ya uzito, atampa roho ya kutokuona umuhimu, bado safari ya kwenda Yerusalemu itakwama. Sasa maandiko yanasemaje? Je, alienda kwenda kumdai mfalme kibali? No. Maandiko yanasema akaingia kwenye maombi kuombea moyo wa mfalme. Ili nini? Ili apate kibali mbele za mfalme. Glory to his name forever. Kuna vitu vingine Mungu amekusudia kufikisha katika maisha yako, lakini vile vitu haviji hivi hivi. Kuna watu ambao wamebeba vile vitu. Kama ibilisi atatangulia mbele yako akaharibu kibali chako katikati yako wewe na wale watu, bado hakuna namna iwayo yote ambayo unaweza ukatoboa. Na Nehemia alijua hiyo siri katika ulimwengu wa kiroho. Alijua kabisa kwamba yawezekana, pamoja na kwamba Mungu amenikubali niende Yerusalemu, lakini yawezekana kuna mapepo yameshatangulia ili kuweka uzibe mbele ya mfalme, ili huyu mfalme asikubali au ili nisipate kibali mbele za huyu mfalme. Sasa Nehemia akaanza kuingia kwenye maombi kushughulikia hayo mapepo. Haleluya. Akaanza kuingia kwenye maombi, akaanza kuyapiga hayo mapepo, akaanza kuyapiga hayo maroho, akawa akiomba sana, anamwambia Bwana nisaidie nipate kibali, nipate fadhili mbele za mtu huyo, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Yaani alikuwepo anaufanyia moyo wa mfalme maombi. Glory to his name forever. Kuna baadhi ya vitu Mungu amekusudia kuvifikisha katika maisha yako, lakini vile vitu vimebebwa na watu fulani. Wiki hii wataenda kwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Wataenda kwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Anasema kwa sababu nalikuwepo mnyweshaji wa mfalme. Kwa hiyo akaanza kuingia kwenye maombi, akaanza kupiga yale maroho ya kukosa kibali, akaanza kupiga yale maroho ya kutokuonekana, akaanza kupiga yale maroho ya kutafsiriwa vibaya, akaanza kupiga hizo roho sawa sawa kabla hajaongea na mfalme. Yaani alikuwepo anavunja ukuta ambao ukuta ulikuwepo unamtenganisha yeye ili asiweze kumuona Bwana. Nataka nikwambie ya kwamba kila watu ambao shetani anakutenga nao, Bwana anaenda kwenda kupasua hicho kiambaza. Hautatengwa tena na hao watu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Awe ni mfalme, Bwana ataugusa moyo wake. Awe ni malikia, Bwana ataugusa moyo wake. Awe ni mtu yoyote yule, Bwana amemgusa kukuvusha eneo, atakuvusha katika jina la Yesu. Pokea kibali mbele ya mfalme. Haleluya.
Napokea.
Kuna watu wengine waliookoka, unajua muujiza hauwezi kuja hivi hivi mpaka muujiza ufike mkononi mwako. Kuna mapurukushani hapo njiani mengi sana ambayo unatakiwa uingie kwanza kwenye maombi, ukamate barabara yako, barabara ya mahusiano.
Kumwambia Bwana, kila mwanapunda uliyemkusudia anibebe anifikishe Yerusalemu, hakuna kukataa katika jina la Yesu. Unamwambia Bwana, nipe kuona kibali kila eneo. Huu ni mwaka wako wa kuona kibali, uone kibali katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine ambao Mungu ameweka mzigo ndani yao kwa ajili yako, lakini shetani anakuondolea kibali. Na ndio maana kuna watu wengine ambao katika maisha yao marafiki wa maana maana unakuta hawadumu naye. Wewe unafikiri kwamba hiyo ni hali ya kawaida? Kuna watu wengine mnatengwa na watu ili msiweze kusaidika. Na kusaidiwa sio lazima fedha. Kuna wengine mnatengwa na watu ambao wanaweza kukushauri vizuri. Unashangaa tu, unajua kama vile kuna mafarakano fulani ambayo hayaeleweki. Au mara nyingine shetani anawapa kichefuchefu. Wanapokuona wanaona kichefuchefu. You know why? Kwa sababu shetani anakuwepo amesimama pale. Shetani ameshaona kwamba kuna kitu Mungu anataka akifanye kupitia mtu huyo. Sasa atafanyaje? Anaweka roho ya kukataliwa, anaweka roho ya ukuta, anakuondolea kile kibali. Unavyoonekana unaonekana ufai wala ustahili. Kwa hiyo Nehemia aliona hiyo siri, akaona kabisa kwamba ni kweli nimeshapata kibali mbele za Bwana, lakini ni lazima mfalme anikubalie na lazima mfalme aniandikie barua niende nazo. Sasa nitafanyaje ili mfalme aweze kuniandikia? Akajua sio hivi hivi, lazima kwanza niingie kwenye maombi kuombea huo moyo wa huyo mfalme. Akaingia akapiga magoti, akaanza kufunga na kuomba. Anamwambia, Bwana, nijalie rehema mbele ya mtu huyu, nisaidie nione. Hiyo rehema inayoongelewa sio rehema ya msamaha, hiyo rehema ni kibali, ni huruma. Yeye anamwambia Bwana, nisaidie nikahurumiwe, nisaidie nikaone kibali. Hata nyie mara nyingine kuna mahali unapoenda lazima kwanza ufanye maombi kama haya ya Nehemia. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Unaenda kwenda kuongea na headmaster, wala hata hujaomba kama Nehemia. Unashangaa headmaster anakufukuza, wala hoja yako hata hawezi kuisikiliza. Unaenda kwenda kuapply kazi mahali fulani, haujaomba hata kama maombi haya ya Nehemia, wala hujaomba kibali mbele ya mtu huyo. Na kuna watu wengine mnasema kwamba kibali Bwana ya nini na nini, Mungu akishasema ndio basi inatosha. Sikiliza, Mungu anaweza akasema ndio, lakini kumbuka yule unayemwendea ni mwanadamu wa damu na nyama. Shetani anaweza kushindwa kwako, lakini adui anaweza kuweza kule unakoenda. Sijui kama unanielewa vizuri.
Amen.
Adui anaweza akashindwa kumzuia Elia kupokea, lakini anaweza kumzuia kunguru asilete. Kwa hiyo ndio maana kwamba shetani hakuweza kumzuia Nehemia kwenda, lakini shetani aliweza kumzuia mfalme asitoe nyaraka. Sasa mfalme hawezi kujiombea. Kwa hiyo ikabidi Nehemia aingie kwenye maombi kupiga hao mapepo upande wa pili. Kwa hiyo mara nyingine kuna mambo mengine ambayo yanakuwepo magumu sana kwenye maisha ya watu, kwa sababu tu unajua wale watu hawana kibali, hawajaingia kwenye maombi yanayotakiwa kwa ajili ya kuweza kuvunja viambaza. Kuna viambaza katika ulimwengu wa kiroho. Vile viambaza shetani anavyoviweka vinakufanya unaonekana tofauti kabisa, vinafanya unaonekana haufai. Wewe sio unaandika tu barua unamshukuru Mungu, Mungu nitangulie huko ninakoenda, halafu unaenda. Sikiliza, kuna mapepo mengi sana ambayo yanadili na watu wa Mungu ili ya kwamba kuwafelisha njiani, ili ya kwamba kuwafanya wasitoboe, wasionekane, wasifanikishe jambo. Kwa hiyo sio kirahisi unavyofikiri. Unapoomba, unapoandika ile barua, kwanza unaanza kudili na ile barua, unaiombea kibali mbele za Bwana.
Amen.
Sasa maandiko anasema alipomaliza kuomba na kuomba na kuomba. Sasa angalia kilichotokea ni kitu gani? Twende sura ya pili, tuanze mstari wa kwanza. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 na mfalme
Artasasta na divai amewekwa mbele yake,
divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa
nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote wote.
sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Sasa nisikilize. Basi mfalme akaniambia, mbona unasikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Unaona eh? Unaona eh?
Ndio.
Ehe. Ndipo nikaogopa Sana, nikamwambia mfalme, mfalme naishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni. Lakini hakuwa na nini?
Huzuni.
Mfalme aliona tofauti. Kwa nini aliona tofauti? Yale maombi ambayo alikuwa ameshafanya nini? Alikuwa ameshayaomba mtumishi wa Mungu Nehemia. Nehemia anasema hakuwa na huzuni yoyote, lakini mfalme alipomuona eti yeye akamuona kwamba ana nini? Ana huzuni. Kumbe ni yale maombi yanaanza kujibiwa. Sasa alipoulizwa hilo swali, ndipo pale pale na yeye akachomekea hoja yake. Hapo unaweza ukaona anajieleza, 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 anajieleza kweli kweli. Lakini sasa ukiendelea kusoma mstari ule wa 4 anasema, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi
Bali kibali machoni pako.
nimepata nini? Kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Alipewa au hakupewa?
Amepewa.
Alipewa kibali au hakupewa?
Alipewa.
Ukisoma hapo alipewa kibali na akaenda akajenga na akafanikiwa. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Yawezekana asingeomba mfalme asingemuona. Yawezekana asingeomba mfalme asingemkubalia. Yawezekana asingeomba kile kibali mfalme asingeona umuhimu. Unapoomba kibali juu ya jambo mbele za mtu au mbele za watu fulani, kinachotokea ni kwamba Mungu anararua, anaharibu pazia. Maana waka kuna pazia ambalo adui analiweka mahali fulani. Lile pazia ndio linalosaidia wewe usisikilizwe, usionekane, usithaminiwe. Au mara nyingine unaonekana tofauti, unaonekana vibaya. Sasa yale maombi yanasaidia kuchana chana hizo roho mbaya, inachana chana hizo ngome zote hizo, alafu unapata nini? Unapata kibali. Mungu anatumia watu kwenye kila eneo, na ili hiyo mission ya Mungu iweze kufanikiwa ya kutumia watu, lazima uwe na kibali mbele za watu. Sasa hichi kibali mbele za watu unakipata pataje? Biblia iko wazi. Nehemia alipataje hichi kibali? Aliingia kwenye nini?
Maombi.
Aliingia kwenye maombi.
Maombi.
Anaingia kwenye maombi, anamfanyia nani maombi? Mfalme. Kwa nini anamfanyia mfalme maombi? Anamfanyia mfalme maombi ili Bwana aachie kibali. Kwa hiyo hichi kibali mbele za watu huwa tunakipata pale tunapomuomba nani? Bwana. Hata unapoangalia zile habari za Esther, naye ili apate kibali alifanya nini? Anaufanyia moyo wa mfalme maombi. Anamwambia, Bwana naomba kibali. Bwana ninaomba kibali, huyu mfalme anisikilize. Hii ni saa yako na wewe. Simama juu na miguu yako.